Ukifungua programu yako itaonekana kama hivi, umeona? Yaani ukishafungua itaonekana program kama hivi. Kwa hiyo wewe cha kufanya utabofya hii alama ya nyota hapa. Utabofya hapo ambapo ni hii alama ya hapa chini hii unavyoiona iko zungushiwa hapo chini. Ukibofya ndio inatokea hapa juu, umeona? Kwa hiyo kwa sababu mimi kuna project ambayo nimeifanya hapa, nitabofya new project. Hiyo new project itafunguka, itaonekana kama hivi. Umeona hizi ni video ambazo zipo kwenye simu yangu mimi hapa. Lakini kwa sababu mimi nataka nitengeneze video, lyric video, hapa naweza kuchagua kwenye upande wa photo. Nikichagua upande wa photo hapa, kuna picha ambazo zipo kwenye simu yangu mimi. Hapo nitachagua picha ambazo nataka kama background yangu ya lyric video, lyric yangu iwe picha, nitachagua hapa kwenye ambazo zipo. Lakini ukicheki huku juu, ukiangalia upande wa hapa juu, kuna sehemu imeandika reset hapa juu, umeona niko zungushia. Na kuna sehemu nyingine imeandika hivi material hapa. Kwa hiyo utabofya hii kwenye material hapo, ambapo kama hutaki picha zako ambazo kuzitumia, ukibofya hapo kuna sehemu itakuja kipengele cha color. Kwenye kipengele cha color hapa ndipo utachagua color yoyote ambayo unaitaka. Kwa mfano mimi nikaichagua hii color nyekundu, alafu itakuja kwa hapa chini, itakuja kuonekana hapa chini kabisa. Itakuja kuonekana hapa chini. Umeona? Lakini kama huja select kule itaonekana nyingine. Unaweza ku select hadi 4, 5 au zozote, umeona? Lakini mimi ninayotaka kuitumia ni hii nyekundu. Kwa nitabofya haka mshale kwa kwenda huko, itakuwa background yangu hivyo. Hapo nikabofya tena hapa hivi. Nitaamua kukarefusha popote pale ambapo nahitaji kuitumia, jinsi ambavyo nahitaji mimi ukubwa wangu wa video inakuwa na dakika ngapi au na sehemu gani, au kama sitaki hapo naweza kukatumia kipengele kingine. Umeona sasa, kwa sababu natengeneza lyric video, nitachagua sehemu ya muziki ili nikaichukue ule muziki ambao nataka nitengenezee lyric. Kwa mfano nitabofya hii hapa alama kipengele hapa cha music. Nikibofya hapo na zitakuja nyimbo mbalimbali ambazo zipo kwenye simu yangu mimi. Umeona? Kuna sehemu hapa ya kuchagua. Kuna my music, kuna refuge, kuna effect, kuna reset. Kwenye effect hapo unakutana na vile vi effect mbalimbali vya wanyama, vya nini, umeona? Kwa nitabofya hapa, nitakuja kuchagua nyimbo yoyote ambayo mimi naitaka huku. Umeona? Na zile nyimbo ambazo zimetumika mara iliyopita itakuja kuona hapa kwenye reset. Kwa mfano mimi nitumia hii hapa kipindi kilichopita. Hii, umeona? Hii ndio nilitumia mimi. Kwa hiyo tuseme nahitaji niitumie tena. Umeona? Itakuja hapa. Umeona? Kwa hiyo nikifanya hivyo nitakuwa nimechagua kipengele au nyimbo ambayo mimi ninahitaji. Kwa hiyo hii nyimbo ndo nitakuwa naifanyia kazi kwa muda huu kukuonesha wewe jinsi ambavyo naifanyia kazi. Umeona? Tuendelee kuwa pamoja jinsi ya kufanya kazi. Baada ya kuifungua na kuiseti background yako na muziki pia ukishauseti, unaanza kuiplay hivi kama hivi inavyokwenda. Unaiplay kama hivi. Kama hapo anasema sina Mungu mwingine, si ndio? Unastopisha, unakuja hapa kwenye sehemu ya kuandikia majina iliyoandikwa text hapa, nabofya hapo, itakuja sehemu haya, anasema sina Mungu mwingine, si ndio? Alafu baadaye utakuja sehemu hii hapa. Hapo ni sehemu ambayo mtu unaweza kuchagua aina ya maneno ya maandishi yako.
Ukabofya hapo, inakuja maneno mbalimbali hapo chini. Hapa kuna sehemu imeandikwa front hapo chini hapo, umeona? Alafu na hapa pembeni kuna maneno ambayo imeandikwa reset, si ndio? Hizi zote ni kuna maeneo ambayo unaweza kuchagua maneno kama hapa hivi, ukahitaji maneno ambayo unayapenda. Ukibofya na hapa pembeni kuna haya, umeona haya. Baada ya hivyo, kuna sehemu nyingine ambayo imeonyesha kasta hapa. Hapa ni sehemu ambayo huwa inaonyesha animation katika maandishi. Kwa mfano nikabofya hapa kwa maandishi kama haya hivi, kama hivi slide. Alafu chini yake hapa kuna sehemu imeandikwa time hii hapa. Hii ni sehemu ambayo unaweza kuweka muda wa maandishi haya kutembea. Kwa mfano nikirudisha nyuma, unaona maandishi yanavyoenda haraka haraka yanavyoingia, lakini nikipunguza inaingia hivi taratibu, ikiwa mpaka mwisho mpaka hivyo. Haya, tu play sasa huku, umeona? Haya, sasa sina Mungu mwingine mpaka huku tunasikia maneno sasa sina Mungu mwingine, tunaongezea urefu wa maandishi. Haya, unakuja tena maandishi maneno mengine anasema sina Mungu mwingine wa kumtegemea. Unabofya hapa kwenye text, unaandika hapa tena wa kumtegemea. Baada ya hapo tunaendelea kuchagua style ya maandishi tunaita animation ambayo tunataka hii iwepo. Na yenyewe hiyo hivi au hivi kwa jinsi tunavyohitaji. Na hapa unaanza kupunguza time au kuongeza time jinsi inayotaka kuenenda. Tubofye hapa tuone inavyokuwa. Tusikilize. Tumeona hapo imechelewa kidogo, wakutegemea imechelewa kidogo kufika. Tunaweza kuikandamiza na kupeleka kupandisha juu kidogo na kusogeza mbele kidogo. Tuone itakuwaje. Ehe, umeona? Haya. Tumeona imefika mpaka huku, lakini kwa mtu anavyotamka bado haijaisha. Tunakandamiza, tunasogeza. Tunasogeza mpaka huku hivi. Haya, tuone jinsi inavyokwenda. Tuna play. Umeona, tunasikiliza tena, anasema wa kumtegemea mbinguni na duniani. Umeona? Tunaandika tena mbinguni na duniani. Umeona, mbinguni na duniani. Tuna play, tunaweka animation yako, tunachagua hapo, tuseme tunaipenda ipi. Tuweke ipi sisi tunaitaka, tuweke yoyote ile, tuweke hii. Haya. Sasa tuweke sasa, tuone hivi. Haya, sasa.
Sasa mbinguni na duniani bado tuna mpaka huku kwenye mstari. Kwa hiyo tunakandamiza, tunaisogeza hapo. Turudishe hapo. Haya, hiyo hapana mwingine. Turudisha nyuma kidogo, alafu tunaandika hapana mwingine. Tunaweka animation, tunachagua. Tunachagua maneno pia tunayotaka sisi. Kwa hapa tuweke yapi? Tuweke yapi? Tunachagua hapa. Au tuweke hii. Umeona? Au tunachagua nyingine ambayo yoyote ile sisi tumeipenda kuiweka, tunaiweka hiyo sasa. Hapa unaweza kuchagua rangi ya maneno unayotaka. Hapa sisi tunachagua hiyo. Tumechagua nyeupe. Tukibofya hapo sasa, tuone hapo inavyokuwa. Haya, kwa kutegemea kama unavyoiona ipo chini, hatujakaa center, si ndio? Kwa hiyo tutaibofya na tutapandisha juu hapa, pengine center ikae, tuone jinsi inavyokuwa. Haya, kwa hiyo hapa ni jinsi ambayo kuna kuonyesha jinsi gani unaweza kutengeneza lyric video kwa kutumia YouCut. YouCut ni simple sana. Hii ni program ya simu ambayo inaweza kusaidia wewe kufanya hichi kitu au kutengeneza lyric yoyote ile kutumia hii program. Hii ni program rahisi sana, unaweza kuipata Play Store na ukadownload na pia kuweza kujifunza au kuedit video kwa kutumia YouCut kutengeneza lyric kama hivi. Ni lyric rahisi sana. Wengine wanatumia gharama kubwa kutengeneza lyric zao. Kwa hiyo hapa ni lyric rahisi, unaweza kuifanyia kazi. Basi kama ni wa kwanza, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia hii channel, basi unaweza kusubscribe hapo chini na utabofya alama ya kengele, utakuwa unapata notification zote na taarifa zote ambazo tulikuwa tunaziweka mahali hapa. Basi nikutakie wakati mwema wa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu mara kwa mara. Asante.
Sina Mungu